Hivyo wenye wanatimia. Sasa unaweza enda crusade kuhubiri, unapata Waislamu wangapi wanaobatizwa? Ilikuwa 0 ama mmoja ama tu wawili, lakini mara mingi hawafiki 20 huko. Lakini Biblia imesema kuna siku itafika wataanza kuokolewa wengi. Hebu sikia. Sasa hao watu wa Middle East hawa, watoto wa Ketura na watoto wa Haga, watoto wa Ishmaeli. Kwanza Waislamu wanapenda kusema Ishmaeli ni babu yao, si ndio? Wanasemanga Ishmaeli ni baba yetu. Wanasemanga Ishmael, Ismail. Kwanza watu wao wanaitwa Ismail. Ismailia. Wanaamini kabisa, lakini bila kujua hata Ishmaeli na Isaac walikuwa ndugu. Yaani Ishmael katika ukoo wa Isaac ndio Wakristo walitokelezea. Yesu akazaliwa katika ukoo wa Isaac. Na Yesu venye alizaliwa katika ukoo wa Isaac ndio akazaa Wakristo. Ndio Ukristo yuko hadi saa hii. Sasa katika ukoo wa Ishmael sasa ndio Waarabu wakatokelezea. Waarabu pia wakaunda dini yao wakaita Uislamu. So lakini Waislamu mara mingi na Wakristo wanakaa ni kama maadui, lakini ni watoto wa baba mmoja. Ndio maana ukienda kwa approach Waislamu, the first thing ukienda kwa approach Waislamu, uambie maneno ambayo mnajuana na wao, waambie sisi ni mandugu. Akikwambia sisi ni mandugu aje? Baba yetu alizaa Isaac na Ishmael. Unawaambia hakuna haja tukue na utengano, hakuna haja tukasirikiana ama tuchukiane kwa sababu ya dini. Sisi ni mandugu kwa damu. Amen. Alafu baadaye uanze kuambia sasa mpango wa Mungu ulikuwa aje sasa? Mungu anasema kina nani wanafaa kwenda kuabudu na wengine pamoja. Hebu tusome Isaya 60 mstari wake yenye tulisoma saa zile tu, mstari wake wa 6 na wa 7. Anza kumdescribe unabii. Mungu ametabiri kwamba watakuja katika nyumba yake. Ambia sasa Muislamu, anza kumtolea wito, ambia Muislamu kunawezekana leo ni siku yako ya kutimiza hiyo unabii. So na Waislamu uzuri wao wanaamini vitabu za Biblia. Unajua wanaamini? Wanaamini kitabu cha kwanza, wanaamini sana vitabu za Musa. Wanahitaji vitabu za Musa? Wanasema Taurati. Sawa sawa. Sio Muislamu kumwambia, usimwambie kitabu cha Exodus nasema hata kubali. Mwambie Exodus, atakuuliza nani aliandika Exodus? Mwambie Nabii Isa, Nabii Musa ameandika Taurati. Anasema unataka kunisomea kwa Taurati? Soma hiyo wa Taurati. Alafu wanaamini tena kitabu gani? Manabii, wanaamini manabii. Au wanaamini hata Abraham ni nabii. So anything na na Abraham wanaamini kabisa ni baba yao. Alafu pia wanaamini hadithi za sasa nataka ni common kati ya Wakristo na Waislamu. Wanaamini tena kitu ambacho kinaitwa mwana Injili. Wanaamini Injili, the gospel books.
Lakini wanapoamini wanataka kutoa Kristo kwa hii Injili.
Sasa shida yao ndio hiyo sasa. Wanaamini Injili, ukiwauliza nani alipewa Injili, wanakuambia Isa bin Maryam. Isa bin Maryam ndiye alipewa kitabu cha Injili. Ukiwauliza na Isa bin Maryam anasema yeye ni mwana wa Mungu, utakubali? Hapana, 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 hapana. Isa bin Maryam anasema kwamba yeye atakufa msalabani, mnakubali? Wanasema hapana, sisi tunaamini Mungu anapenda Isa bin Maryam, hawezi mpeleka msalabani aruhusu watu wamuue. So kwao wanapinga ujumbe wa msalaba kabisa. Wanasema Yesu hajakufa msalabani. Ndio maana mihadhara kati ya Wakristo na Waislamu wanakuanga. Ndio maana katika kanisa la SDA kuna kikundi kinaitwa kama kuna department inaitwa AMR. Anajua in full Adventist Muslim Relation. So ili kuwafanya kujadili na wao vizuri Biblia, kuwalinganisha Biblia na Qur'ani venye ina support Biblia, halafu baadaye na kuwaona jinsi ya kuwabadilisha wakuwe Wakristo. Na wengi wamebadilika kupitia hiyo njia pia. Ingawaje kuna wengi sana wamepitia kwa hiyo njia, waliamua hata kuacha kanisa yetu. Kuna wengi sana. Na wengine hapo na siwezi kuwataja. Na wengine kwa sababu wameona wanajua kuhubiria Waislamu sana, hasa hiyo pride inapanda. Anaweza fungua kanisa lake mwenyewe na kwa mtandao wengi sana. Wengi kabisa. So lakini kuna wenye wamebaki kama ni waaminifu katika neno la Mungu. Amen.
Isome Biblia, isome Korani, itakueleza haya.